Crazy Rocket now available on PMBet.
Agosti 4 ndani ya mwaka 2024 ilikuwa siku adhimu kabisa ya kilele ya siku ya mwananchi. Young Africa walikuwa hapa katika kusherehesha siku yao nzuri kabisa, na makubwa zaidi yameendelea hapo, burudani mbalimbali, lakini ikisindikizwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Red Arrows, ambapo Young Africa leo wameonyesha ile ambayo walikuwa wanayafanya katika maandalizi kuelekea msimu ujao. Nipo na Msami hapa, miongoni mwa wasanii ambao wanazidi kufanya vizuri zaidi katika kiwanda cha muziki hapa Tanzania, lakini ni miongoni mwa wasanii pia wa mahiri wa kucheza. Naweza nikakuorodhesha kwa sifa zote mbili. Msami, leo tumeona burudani mbalimbali, tumeona burudani za uchezaji, wasanii wametoa burudani. Pengine labda umelizungumziaje tamasha hili la leo, Yanga Day wanasema?
Tamasha kwanza ni zuri na mimi nimefurahi na nimeshukuru Yanga kunishirikisha kuwa sehemu ya utengenezaji wa show ambayo imefanyika hapo ndani. Mimi napiga miguu miwili. Mimi ni choreographer, ni msanii pia. Kwa hiyo leo hapa nilikuwa kama choreographer. Nafikiri watu wameona performance ambayo imefanyika. Vijana wamefanya performance.
Performance ipi? Maana tumeona nyingi. Kuna ile ya mwisho ile wamecheza vizuri, ile I say ilikuwa performance ambayo imeteka hisia za watu wengi.
Yeah, hiyo hiyo hiyo. Yes.
Nimeona wengi wameinuka, michezo ilikuwa ya kustajabisha kidogo.
Yes. Yeah. Kwa hiyo nimefurahi, nimeenjoy kuwa sehemu ya sherehe hizi, lakini kwa sababu pia mimi pia ni shabiki wa Yanga, nimejisikia furaha mara mbili, na hata wakati napewa kazi ya kufundisha nilikuwa nafanya kwa sababu I feel kuwa part of the event.
Nyumbani. Sawa, tunakuona mara nyingi. Hii ni mara pili kukutana nawe katika shughuli kubwa ya Young Africa. Tulianza kukuona kule Zanzibar, ulikuwepo, lakini leo hapa pia tunakuona katika tamasha kubwa la Young Africa. Pengine labda unaizungumziaje Yanga yako? Maana umeniambia wewe ni mwananchi haswa. Unaizungumziaje Yanga yako hiyo ambayo umeiona leo hapa?
Timu iko vizuri, uongozi uko vizuri. Sitaki kutabiri sana kwa sababu sio mzuri kwenye kutabiri, lakini mimi binafsi naiamini timu yangu. Naamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunakwenda kufanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Kuna nyota wengi wapi ambao wameingia ingizo jipya la usajili. Wewe yupi ambao ulikuwa una shauku kubwa kubwa ya kumuona siku ya leo?
Kuna shauku kubwa sana ya kumuona Chama.
Chama, Mwamba wa Lusaka.
Yeah. Mambo ya Lusaka.
Umeona ile ambayo ulikuwa una shauku nayo kuyaona kwake?
Yeah, nimeona. Nimeona na kwa sababu bado tuko naye, I'm sure tutaona mambo mengi sana. Yeah.
Una uhakika na hilo? Maana kuna maneno anasema kwamba Chama kaenda kumalizikia Young Africa. Kwamba eti umri umeenda.
Unajua upinzani wa mpira kuna wakati mwingine unampelekea mtu ashindwe kuyasema ya ukweli kwa sababu ya ushabiki tu. Lakini mimi sioni kama anakwenda kumalizikia. Chama ni mchezaji mzuri sana na mimi naamini anakwenda kufanya vizuri tu.
Ndio.
Yeah.
Uwezo ukaizungumzia Yanga ukawaacha Simba, na hii ndio inaenda kudhihirishwa katika dabi ya Kariakoo. Tukizungumzia dabi ya Kariakoo ni nyinyi watani wawili mnapokutana. Tarehe 8 ya mwezi huu wa 8 tunaenda kushuhudia mchezo mkubwa, michuano ya Ngao ya Jamii nusu finali. Pengine labda wewe kama shabiki wa Yanga unauonaje upinzani wa mtani wako Simba, ikiwa naye jana ameonyesha ya kwake hapa dhidi ya APR?
Unajua sasa hivi hata shabiki wa Simba ukimuuliza anaweza asiseme, lakini Yanga imeonyesha na inaonyesha na itazidi kuonyesha kwamba ni bora.
Ndio.
Kila mtu anajua, hata wewe naamini unajua.
Mbona niingiza tu?
Sorry.
Usikaje. Pole. Pole.
Yanga ndio timu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi.
Pole.
Sorry. Ndio,
Eka za leo tena hizo ndo sikukuu yenu mnasema.
sio leo. Hizi ni kaka za wiki nzima. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi na vijana wiki nzima kwa kupigizana makelele na nini.
Ilikuwa ngumu eh?
Ngumu lakini nyepesi, mimi nimezoea.
Okay.
Kwangu mimi nyepesi, nimezoea.
Kwako nyepesi. Sawa, tunaona sasa hivi wasanii wengi sana wanajichangamsha kwenye mambo kama haya ya vilabu, wanatoa nyimbo. Tumeona leo kina Marioo, Harmonize ambao pia wamekuja na vionjo vyao hapa, nyimbo zao kuhusiana na Yanga. Pengine labda Msami, kwenye muziki siku moja ama tamasha lijalo ama siku nyingine tutegemee pia kuona burudani yoyote kutoka kwako tofauti na mambo ya choreography.
Vyovyote inaweza kuwa. Unaweza ukaona burudani kutoka kwangu kwenye matamasha ya Yanga yanayofuata ya mbele. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu.
Wajiandae.
Wajiandae.
Sawa, shukrani sana.
Thank you so much.